Taarifa zilizotufikia bwana, kama wewe si mtu wa kufuatilia mitandao mbalimbali ya kijamii, ni kwamba hivi sasa tunazungumzia usajili mikubwa mikubwa katika Fumo 255, usajili ambazo zinagonga vichwa vya vyombo vya habari na mitandao ya kijamii, na nimeshatoa sajili nyingi ambazo zinahusika. Kama hujasubscribe fanya hivyo, na hapa si mwingine ni mfalme wa ligi kuu soka Tanzania bara ambaye hivi sasa anatumikia soka lake la kulipwa pale Misri kwa mafarao hao, Fiston Kalala Mayele. Hadi hivi sasa taarifa zilizopo ni kwamba hakuna ofa rasmi ambayo Simba Sports Club imeituma kwenda kwa Fiston Kalala Mayele licha kuhusishwa na Simba Sports Club, huku wengi wakisema pesa haziwezi kumng'oa Mayele pale Pyramids. Lakini ukiachilia mbali Simba, Yanga nao hawakuwa nyuma kunyemelea nyemelea hivi kwa sababu huyu ni mchezaji wao aliyewahi kuitumikia Young Africans kwa mafanikio makubwa zaidi, na pengine wakiangalia kama uwezekano upo ama haupo wa kumrudisha Jangwani. Na taarifa hizi zimekuwa zikigonga vichwa vya habari, lakini pia mashabiki wa soka wa Young Africans wangependa kufahamu zaidi kuhusiana na hili, lakini pia Simba Sports Club mashabiki wake hawako mbali na Fiston Kalala Mayele, kila kinachoendelea wanapenda kukisikia. Young Africans, Simba Sports Club wamekuwa wakihusishwa na mchezaji huyu Fiston Kalala Mayele. Kumbuka huyu ni mchezaji wa Pyramids. Na kwa taarifa zako tu kwamba Fiston Mayele analipwa zaidi ya dola za Kimarekani 50,000 ndani ya klabu ya Pyramids. Kwa hiyo kama unahitaji kweli kumchukua Mayele, hakikisha timu yako ina msuli wa pesa kweli kweli wa kuhakikisha inamlipa Fiston Mayele ambaye analipwa zaidi ya dola 50,000 pale Pyramids. Kabla sijakuambia uwezekano wa Fiston Mayele aidha kutua Simba ama Young Africans, kwanza ungependa nikukumbushe tu kwamba Yanga walimuuza mshambuliaji huyu Fiston Mayele kwenda Pyramids ya Misri mnamo Julai mwaka 2023, na uhamisho wake uligonga vichwa vya habari kwelikweli, na uhamisho huu uligharimu kiasi cha dola za Kimarekani 500,000, ambapo Young Africans walikusanya kitita kinono cha shilingi bilioni 2 kwa ajili tu ya usajili wa Mayele pale Pyramids, na hivyo Young Africans walipata hela nyingi ambazo zote ni faida kutokana na uuzaji wa mchezaji Fiston Kalala Mayele. Wakati Mayele anakwenda nchini Misri akiondoka ndani ya Young Africans, aliweza kufanya mambo makubwa kwelikweli, ambapo kama wewe ulikuwa si mfuatiliaji wa vitu kama hivi ulipitwa na mambo mengi ya Fiston Mayele. Ndani ya Young Africans aliweza kutwaa mataji matatu mfululizo, lakini pia aliweza kufika hatua ya fainali la kombe la shirikisho barani Afrika. Kila mtu anakumbuka fainali hiyo ambapo Stephane Aziz Ki alipiga mpira na kuingia katika wavu, lakini mwamuzi pale Afrika Kusini akasema hapana, hilo sio goli, huku Fiston Kalala Mayele akiisaidia Young Africans kuingia fainali na kutwaa mataji matatu ya ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini pia Mayele aliibuka kuwa mfungaji bora kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia kunako ligi kuu soka Tanzania bara aliibuka pia mchezaji bora wa ligi kuu, na hivyo alikuwa na misimu mizuri kweli kweli ndani ya Young Africans kabla ya kuondoka kuelekea Pyramids, ambapo Pyramids au mafarao walitoa kitita cha dola za Kimarekani 500,000, ambapo Young Africans wakivuta bilioni 2 na kumwambia Mayele chao chao, tutakutana tena wakati mwingine. Na sasa taarifa za Fiston Mayele kuzungumziwa zaidi kunako ligi kuu soka Tanzania bara imekuwa ni habari motomoto katika media za online na baadhi ya vyombo vya habari, wengi wakisema inawezekana, wengine wakisema haiwezekani, lakini kiuhalisia tu ni kwamba Fiston Kalala Mayele Ni ngumu kurudi kunako ligi kuu soka Tanzania bara, hata kama hizi timu zetu zinatamba kwamba zina hela ndefu kwelikweli kibindoni. Ugumu wake unakuja kutokana na brand ya Mayele. Kwa sasa ni mchezaji mkubwa kwelikweli ambaye ana focus kufanya mambo makubwa kwenye ligi kubwa zaidi ya ligi kuu soka Tanzania bara. Tunafahamu Tanzania bara ni miongoni mwa ligi bora, lakini sio ligi namba 1, namba 2 wala namba 3. Kwa hiyo zipo ligi zilizo bora ambazo Mayele anaamini akienda huko basi anaweza akafika mbali na kutimiza malengo yake. Licha ya umri kuwa umeenda kwa Mayele hivi sasa na takriban miaka kama 31 au 32, lakini ni mchezaji ambaye anakiwasha kwelikweli, ni mchezaji mzuri kwelikweli, ni mchezaji ambaye anafanya mambo makubwa, na dau lake analolipwa pale Pyramids ya Misri, dau la dola za Kimarekani 50,000 ni hela nyingi ambazo kwa Simba na Yanga haziwezi kuafford hela hizo kumkabidhi Mayele, maana wakifanya hivyo baadhi ya wachezaji wengine wenye majina makubwa kwenye hizi timu watademand wakitaka na wao thamani yao ipande, na hivyo watatamani kuona mishahara yao katika contract zao ikiboreshwa, na pengine hata kama si kufika kama Mayele basi angalau wakaribie karibie. Hivyo basi ni ngumu kwa timu hizi mbili za Simba Sports Club na Young Africans kumleta Mayele. Mayele aliondoka Young Africans akiwa ameitumikia misimu miwili tu pekee na kujiunga Pyramids, huku akiwa na mwanzo mbaya kweli kweli katika timu hiyo ya Misri, huku wengi wakienda mahali na kusema kwamba baadhi ya watu wamemfanyia vitu vya kishirikina ndio maana hafanyi vizuri kunako Pyramids. Lakini taratibu taratibu Fiston Kalala Mayele alianza kurudi kwenye fomu yake na kufanya mambo makubwa ambayo kila mtu hakuyatarajia, kwa sababu Fiston Kalala Mayele aliweza kutoa tuzo ya mchezaji bora barani Afrika kwa upande wa vilabu vya ndani. Hii ilikuwa ni msimu wa 2025 mwezi Novemba tarehe 19 pale Rabat, Morocco, CAF ikimtangaza Fiston Kalala Mayele mwamba kabisa. Na kumbuka ushindani wa tuzo hii kwa Mayele ulikuwa mkubwa kwelikweli, kwa sababu katika kipengele hiko hakuwa peke yake, lakini ubora uliamua. Katika kipengele hiko alikuwa na mchezaji mwenzie wa Pyramids ambaye ni Mohamed Chibi, raia wa Morocco, lakini pia alikuwa na mchezaji mshambuliaji wa RS Berkane na timu ya taifa ya Morocco Oussama Lamlioui, na hivyo Mayele akapasua anga na kuchukua nafasi hiyo kama mchezaji bora wa mwaka kwa upande wa vilabu barani Afrika. Lakini pia Fiston Kalala Mayele amekuwa na misimu mizuri kweli kweli, kwani aliiwezesha timu yake ya Pyramids kutoa ubingwa wa kombe la CAF Super Cup 2025 akishinda Pyramids goli 1-0 dhidi ya RS Berkane ya Morocco, ambapo goli hilo lilifungwa kunako dakika ya 75 na Fiston Kalala Mayele ambaye aliibeba timu hiyo na hivyo pia kutoa ubingwa wa CAF Champions League msimu uliopita na kutoa mataji mengine mengine kunako pale ligi kuu ya Misri. Na huyo ni Fiston Kalala Mayele, ana sifa lukuki, vigezo vingi, ana tuzo nyingi, amefanya mambo makubwa, na hakika Mayele jina lake litaendelea kuzungumzwa katika vinywa vya mashabiki wa soka nchini Tanzania kutokana na ukubwa wake ambao ameutengeneza kunako NBC Premier League. Mpaka hivi sasa nadiriki kusema hakuna mchezaji yoyote, si Clatous Chota Chama wala si Aziz Ki ambaye amefanya makubwa kumzidi Mayele. Wewe unasemaje? Kama unabisha, hebu tupia comment yako ama like hapo na utupie comment yako, tuambie hivi Fiston Kalala Mayele na Clatous Chota Chama ni nani amefanya mambo makubwa katika ligi kuu soka Tanzania bara? Kwa upande wako wewe unasemaje?